Jogoo wa mchana.
Sawa, Jogoo Mchana nimeshatimba hapa na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Niwasalimie tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamani, kazi iendelee.
Happy New Year team.
Eh?
Mwaka mpya, mwaka mpya sikuwepo lakini nimefika kwa sababu kuja kuwapongeza. Leo nataka nizungumze kitu kimoja, Sofia na Swebe.
Eh.
Tumeingia 2022.
Eh.
Tumeingia 2022.
Eh.
Mwaka ambao una neema tele. Mwaka ambao hutaki manunguniko.
Mhm. Eh?
Mwaka ambao hauhitaji manunguniko. Mwaka ambao watu hatutaki tena kurudi nyuma kama mifuko ya jinzi.
Eh?
Watu hatutaki kurudi nyuma kama mifuko ya jinzi.
Ukirudishwa?
Kabisa. Mwaka ambao binadamu mlozoea kuwaloga wenzenu, kuwashusha nyota wenzenu, kuwachukulia ume wenzenu, kuwatia fitina makazini wenzenu, kuwatoa thamani wenzenu.
Hey. Wewe. Eh? Eh.
Kuna binadamu mmefanyia mmekamilika, mko full package.
Mm. Wewe.
Sasa mwaka huu ni mwaka wa majibu yenu pia.
Eh.
Kila muomba Mungu hatoki mkono mtupu daima.
Eh. Eh.
Mwaka huu ni mwaka wa neema.
Eh, zamu yetu.
Nikuulize tu.
Eh.
Sawa, mwaka jana uliwatendea watu wenzio mabaya.
Mm.
Uliongelea wenzio mabaya vibaya, uliwatendea kila fitina, uliwafitinisha, kwa wengine ukakandamiza, wengine mkashinda kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi, kwenye mapango.
Mm. Uliwafitinisha, uliwagombanisha. Eh.
Jiulize tu, tangu ulipoanza kupeleka kuku waganga mpaka leo umepata nini?
Hamna kitu maskini na mwili unamkongoloka.
Ili mwenzio azurike. Tangu ulipoanza kumfanyia mwenzio mabaya mpaka leo una kitu gani ambacho umekipata cha kihistoria?
Eh?
Tangu ulipoanza mwaka jana 2021 kuwafanyia wenzio fitina makazini mpaka leo cheo kipi umeongezwa wewe kazini?
Mm. Hamna kitu.
Kama siku zote uko vile vile shapu hapa kila chumvi.
Eh.
Tangu ulipoanza kuongelea wenzio kwa fitina na kuwashusha wenzio kwa maneno ya kebei ya fitina mpaka leo umepata nini?
Mm. Hamna.
Huu ni mwaka ambao tunaacha vitu vyote huko. Tena tunaomba wenye roho hii tungewaona mwisho wa tarehe 31.
Mwaka jana.
Ningekuwa mamlaka mimi, wenye roho hii, wenye tabia hizi tungewaacha tarehe 31 mwaka jana.
Eh.
Hii tukaingia si vizuri watu ambao tunakwenda kutafuta, watu ambao tuna uchungu wa kutafuta, watu ambao tunaenda kuonyesha nguvu ya kutafuta, sio kurudishana nyuma na uthubutu, sio kurudishana nyuma kimaendeleo.
Sawa. Mm. Na uthubutu. Yes. Ndio, ndio.
Hivyo jiulize tu, wewe umekuwa mwongeaji, ushaka chini kwa tathmini yako ya maisha ikoje kwenye kesho na kesho kutwa?
Ah, maisha yangu mabovu tu.
Unaona vitu? Kwa nini umekuwa mlopolopo? Kwa nini umekuwa kila siku muongelea mtu? Kwa nini kila siku umekuwa kuna mtu wa kumtoa mtu thamani?
Mm.
Wewe ndio umekamilika, wewe ndio una kila kitu, wewe ndio una hiki.
Mm. Mm.
Nasema hivi, mwaka 2022 ni mwaka wa majibu ya dhambi zote mtakazo.
Eh. Eh. Zamu yetu.
Mwaka 2022 ni mwaka wa malipikizo yale yote ambayo umefanyia wenzio.
Zamu yetu.
Huu ni mwaka wa neema.
Eh.
Na ndio maana hata nyinyi timu Januari tu mwaka huu tunaambia tafadhalini, hakunaga mwezi mbaya.
Eh.
Kama malengo na matumizi yako hajajipanga vizuri, usilaumu Januari.
Ah. Mm.
Kalaumu wewe mwenyewe miendo zako kwa sababu ulikuwa unapata.
Mm.
Usoje kumtolea kasoro Januari wa watu.
Eh.
Januari kwetu iko pambe, Januari wa maisha yako mazuri, na mwaka huu umeanza vizuri Swebe Santana.
Yeah, yeah, man.
Mwaka umeanza vizuri, kuna mengi Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa sababu mwaka jana tumepitia mengi, tumepitia uviko, tumepitia sio masa nini, lakini mwaka huu Mungu tangu leo tarehe 6 6 5 tarehe 5, lakini ona neema, ona neema Mwenyezi Mungu.
Eh. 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 Mm. Leo tarehe 5 leo. Usisogeze zaidi. Ngali ngali.
Ona neema Mwenyezi Mungu.
Shine.
Ona adui zako wanavyozidi kupapatika makuku mwenye kideri.
Eh.
Tena.
Ona adui zako wanavyozidi kukusonya mdomo nenda pembeni kama upata stroke. Kwa sababu nafsi moja tu, mwaka wa neema, Mungu anaenda kukutengeneza hapo ulipo.
Wewe. Hey.
Ulikuwa unalia. Ulikuwa unalia nitaolewa lini? Lakini kwambie mwaka huu Mungu anakujibu, mume wako yuko njiani.
Hey. Na watoto mapacha umepata.
Mume wako yuko njiani. Mwaka huu Mungu anakujibu.
Anakuja atoka Marekani.
Wewe unanisikiliza uondo. Mume wako yuko njiani. Ulikuwa unalia vyeti ndani unafungia mandazi. Nikwambie mwaka huu Mungu anaenda kukujibu. Kazi yako ulipotuma sehemu, CV yako email yako inajibiwa.
Amen. Amen.
Mwaka huu wewe ambaye ulikuwa unanyanyasika ukweni, unaambiwa unakula bure, huwezi kupata ujauzito, huwezi kuzaa, huwezi kuitwa mama.
Eh.
Mwaka huu Mungu amekutunuku, unapata kuitwa mama.
Amen.
Unapata kuitwa mama. Mwaka huu wewe ambaye ulikuwa siku zote unahisi hutojenga, hautomiliki chombo cha moto, gari ama bodaboda ama bajaji, mwaka huu Mungu anaenda kukutengeneza na kuesha na wakuu juu.
Eh. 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 Amen.
Mungu anakwenda kukupa kibali cha kipekee.
Amen.
Anakuketisha na wakuu juu. Anaenda kukushushia upako wa kijinsia, upako wa kimaendeleo, upako wa maisha yako.
Amen. Yemen. Oi.
Anaenda kukushushia kitu ambacho wewe utakwenda kutetemeka, wabaya wako watanemeka, watakuona wewe siku zote unaendelea na wao wanarudi chini.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Huu ni wakati sahihi.
Washin.
Huu ni wakati sahihi nasema.
Amen.
Huu ni wakati sahihi nasema. Nashusha faraja, nashusha faraja. Nashusha faraja, nashusha faraja na kutia moyo wewe ambaye umevunjika moyo.
Amen. Amen.
Unakwenda kuwa mtu wa viwango vya juu. Unakwenda kuwa mtu wa viwango vya juu. Unakwenda kuwa mtu wa thamani.
Amen.
Walokudharau watakuheshimu, watakuheshimu, watakuheshimu na watakupigia magoti mbele yako.
Amen. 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 Amen.
Walokutendea mabaya, aibu itawarudia, aibu itawarudia, aibu itawarudia. Walosema utakuwa mtu, utakuwa mtu mbele ya watu.
Amen.
Utakuwa mtu wa kupata, utakuwa mtu wa kukosa, utakuwa mtu wa kupendwa na sio mtu wa kuchukiwa.
Amen. Amen.
Nakupa nuru na kushushia upako.
Na kushushia upako, na kushushia neema ya Mungu kukutengeneza.
Yeme. Yeme.
Wote kwa pamoja tunasema amen. Uoga wako ndio umaskini wako.
Amen.
Mwambie jirani yako unasikiza uondo saizi.
Oh.
Mwambie mimi ni wa juu.
Yeme.
Swebe nini?
Mwambie mimi ni wa juu. Mwambie mimi ni wa juu.
Amen.
Mwambie mimi ni wa juu.
Amen.
Mwambie Mungu anaenda kutengeneza safari yangu mpya ya maisha yangu 2022.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuniketisha na wakuu juu 2022.
Shanraka shakraka
Mwambie jirani yako wewe tena hutakuwa hapo ulipo. Mungu anakuvusha hapo kukupeleka alipokupangia. Mwambie jirani yako leo unalilia nafasi ya kazi, Mungu anakuletea kazi ambazo utaamuru kuzichagua wewe. Huu ni mwaka wa mabadiliko, mwaka wa neema, mwaka wa kwenda kumiminiwa faraja.
Amen. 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 Amen.
Faraja zitamiminika, faraja zitaenda kusimama.
Amen.
Wale wote ambao wako na kazi yake, basi huu ndio mwaka wa majibu kwao. Huu ni mwaka wa majibu kwao. Wenye mliozoea kufanyia wenzenu nguvu za giza, ushirikina mmefanya kwa wenzio, afukuzwe kazi, jiandae wewe kuondoka kazini, mwenzio anabaki.
Yeah.
Uliozoea kumfanyia mwenzio biashara isitoke, biashara yako itadonda, mwenzako itatoka. Huu ni mwaka wa malipo, mwaka wa malipo, mwaka Mungu ambapo anakwenda sasa kushusha neema zake kwa kila mja wake, kwa kumneemesha kwa neema ndogo na neema kubwa kubwa.
Nenda kwa Roho Mtakatifu. Amen.
Tupunguzeni makasiriko.
Amen.
Punguzeni makasiriko, punguzeni makasiriko.
Amen. Amen. Amen.
2022 si mwaka wa makasiriko, mwaka wa kwenda kumtegemea Mungu, mwaka wa kuzungumza na Mungu kwa nafasi kubwa, mwaka wa kutimiza malengo yako.
Yem. Toka pepo mchafu, toka pepo, toka. Shandaraka baba shaka.
Swebe una nini?
Na mapepo.
Swebe una nini? Swebe.
Nilikuwa natukemea mapepo.
Swebe una nini?
Nilikuwa nakemea mapepo. Yama. Oh.
Jamani, Swebe.
Nilikuwa naona kabisa Roho Mtakatifu anasema mwaka wa neema katika jina.
Haya bwana, Jogoo leo ameleta baraka kuianzia Januari hivyo.
Amen.
Yes, unasikiliza Uhondo na hii ni EFM na amewika Jogoo.